Tanzania ina watu leo hii milioni 67. Tulifanya sensa miaka miwili iliyopita, ikaonekana tuna watu milioni 62 na kidogo. Tumeshafika 67 kwa kulinganisha na ukuaji wa watu Tanzania. 2030 Tanzania itakuwa na watu milioni 85. 2050 Tanzania itakuwa na watu milioni 118. Kati ya hao Watanzania wengi leo hii na mpaka kipindi cha 2050, average age ya Watanzania itakuwa miaka 17. Leo Mtanzania wa kawaida mean age yetu ni miaka 17. Maana yake nini? Maana yake ni watoto. Hapa tulipokuwemo hapa hatu represent watu wa Tanzania. Sisi sote hapa tushazeeka. Miaka 17, hiyo ni midomo ya kulisha. Hali kadhalika hizo takwimu zinafanana katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Miaka 17 mean age Uganda, miaka 18 Kenya, DRC. Kwa maana hiyo, kwa sasa hivi ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki tuna watu milioni 250. Mpaka tunafika 2030. 2030 jamani, ni kesho kutwa tu. Tutakuwa tuna watu zaidi ya milioni 600. Wote wanataka kulishwa. Sasa kwa minajili hiyo, wanatuambia watabiri wanaotazama biashara zetu na ukuaji wa biashara, mabilionea wajao watatoka Afrika, watatoka kwenye kilimo. Sasa kilimo hakiwezi kikaleta tija hiyo bila kuhakikisha kwamba kinafanywa kwa ufanisi. Sasa nchi yetu sisi, ardhi yetu ni ya wananchi. Sasa dhamira yetu ni kuwafanya wananchi wadau katika hili. Yaani wao wana ardhi yao, wawe sehemu ya mnyororo, kwa sababu kwa vyovyote vile lazima watu wale. Hali kadhalika ukiangalia kuna ramani hapo, kwa bahati nzuri mkiangalia hiyo, hakuna sehemu ambayo imebahatika kijiografia kama sisi Tanzania. Tumezungukwa na bahari, tumepakana na nchi 6 ambazo hazina njia ya bahari. Na kwa bahati nzuri zote kupitia kwetu ndio inakuwa rahisi zaidi. Hata Uganda ukiangalia kitakwimu ni rahisi zaidi Uganda kupita Dar es Salaam kushinda kupita Mombasa. Sasa ukiangalia tuna bahati, tuna watu, soko lipo, tuko eneo ambalo limekinga watu wengine wa kuwalisha. Na ukiangalia kwa ukubwa wenyewe, njia kuu ya kufika baharini na nje ni kupitia kwetu sisi. Sasa sisi tumebahatika, tuna hiyo fursa ambayo inaweza ikachukuliwa. Sasa kuyachukua yote aliyozungumza profesa na kuyachukua yote kuyazungumza na Joka kuhusu jambo hili, ukiongezea na hayo, sisi tuna fursa ya ajabu sana ambayo inaweza tukipanga vizuri, tukafata utaratibu mzuri ukatufikisha mbali.
Programu yetu itakuwa inaenda kwenye mfumo wa mahitaji. Sisi tutakuwa tunaitisha wadau mbalimbali kutokana na elimu tuliyotoa, wakasikia na kuelewa tunachotaka kukifanya, wataleta mahitaji yao, wataleta proposal zao. Tutakuwa na utaalamu. Sasa hivi tumeanza, lakini tunatengeneza utaratibu wa jinsi ya kufanya kazi. Lakini kazi kubwa ni kwamba ni kutangaza hii program na vile vile kuweza kuhakikisha kwamba watu wanaisikia na wanaelewa jinsi ya kushiriki.
Tutakuwa na mfumo wa kuanza kushiriki na tunawatumia hasa watu wanaitwa partners. Kwa mfano mimi kama mkurugenzi wa Africa Food nina organization yangu ambayo nayo itakuja na wazo la utekelezaji ambalo tunaweza tukashirikiana na Africa Food. Africa Food haitafanya yenyewe, itafanya pamoja na kushirikiana na wadau mbalimbali kutokana na mahitaji, sehemu na maeneo ambayo wameyatambua na wanataka tuyafanyie kazi kwa kushirikiana nao. Kwa hiyo ni shirikishi, sio kwamba tumekuja na program kwamba sisi tunataka kufanya hivi itakuwa hivi. Sisi tuko tunafanya hivi, wewe unasemaje? Tunakaa, tunaelewana, tunalitekeleza. Una mbegu, huna maji, huna mbolea na vitendea kazi kadhaa na vingine. Kwa hiyo kwa sababu tunazungumzia biashara, lazima vitendea kazi vyote viwepo ili biashara ifanyike. Na kama unavyojua, kati ya vitendea kazi tunavyovihitaji ni mbegu. Kwa hiyo tutakuwa na mahusiano mahususi na taasisi zozote zile pamoja na ya mbegu kuhakikisha kwamba je, tunazalisha mbegu gani kwa ajili ya shamba lipi au eneo lipi, na wanalenga uzalishaji wa namna gani na malengo yao hasa ni kitu gani. Kwa hiyo itakuwa ni shirikishi, yani tunashikiana wizara zote, Wizara ya Kilimo, Biashara na Viwanda, Mipango na Uwekezaji na wadau wote ambao wako kwenye kilimo na biashara zinazohusiana na kilimo. Sisi tuna facilitate, tutakuwa na mitaji, tutakuwa na teknolojia, tutakuwa na elimu, kutakuwa na mambo mengi tu ambayo yote yatafanyika kutegemea na mahitaji ya umma na kuhakikisha kwamba tunatoka kwenye kutegemea kununua, kuagiza chakula na kuhakikisha tunakuwa food sufficient, yani tunakuwa na kiwango cha kutosha cha kujilisha wenyewe na ziada ya kuuza nje ya nchi.